Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Imekuwa haramu upande wa Mlima Kenya ukionekana ukiwa umevalia nguo za yellow. Sote tunajua kwamba chama ambacho rangi yake ni yellow ni UDA. Kwa hivyo basi, upande wa Mlima Kenya ukionekana ukiwa umevalia nguo zenye rangi ya yellow unakimbizwa. In short, hawataki kusikia chochote kuhusu William Samoei Arap Ruto. Ni kitu gani ambacho kimeweza kutendeka Mlima Kenya ambayo ilikuwa inampenda William Ruto kwa udi na uvumba, ambayo ilikuwa inampenda William Ruto, wakamsikiliza William Ruto, wakamwacha Uhuru Kenyatta? Mnamo siku ya Jumatano tarehe 30 upande wa Kiambu, mwanaume mmoja aliweza kuonekana akiwa amevalia shati ya yellow kwenye stage fulani hivi ya mapikipiki. Alikimbizwa kwa kuvalia shati ya yellow ambayo inazidi kutangaza William Ruto na wandani wake upande wa Mlima Kenya. Kama 2027 William Ruto atakuwa adui mkubwa wa Mlima Kenya. Na kuomba uweze kuangalia ikanda, alafu ninarudi tusimuliane mengi.
Acheni ujinga, mimi nguo si ni yangu.
Ladies and gentlemen, this is a clear indication that President Ruto is a one-term president. Without Mlima Kenya, without Mount Kenya votes, William Ruto will not go anywhere. Trust me, asije akafikiri kwamba ataiba. Sasa hivi teknolojia imeenda mbali and trust me, hataweza kuiba. Sasa hivi vijana wa Gen Z wamechanuka, watakuja na methodi mpya, hauwezi ukaiba. If William Ruto thinks that Kithure Kindiki has the ground, if William Ruto thinks that Kimani Ichung'wah has the ground, if William Ruto thinks that Eric Wamumbi, Betty Maina, Anne Waiguru has the ground, pole. Nyinyi peke yenu mmeweza kujionea. Take this from me. Take this from me. William Ruto is a one-term president, whether you like it or not. So start preparing. But ladies and gentlemen, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya wanamlima Kenya kumwachilia William Ruto? Hawataki kusikia maneno yake. Mlima Kenya, Kiambu, mahala ambapo William Ruto alikuwa anaenda kwenye mkutano, watu zaidi ya 5,000 wanakuja pamoja. Kiambu, nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, penye William Ruto alikuwa anaenda kwenye mkutano, watu wengi wanakuja. Sasa hivi hawataki kusikia stori zake. Kabla hatujaweza kuangalia sababu ambazo zimewafanya wana Mlima Kenya hawataki kusikia stori za William Ruto, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unazidi kutupata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Kishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Reason number 1 ambayo imefanya Mlima Kenya wataki kusikia stori zake William Ruto. Wana Mlima Kenya wanashuku kwamba William Ruto yeye ndiye aliweza kuwa mobilize, akaweza kuwaita wabunge wamtoe Rigathi Gachagua mamlakani, just only because Gachagua was speaking the pure truth. Gachagua was speaking pure truth. Unanielewa? Because Gachagua was speaking pure truth, wanahisi kwamba William Ruto is the one organizing for Rigathi Gachagua impeachment. William Ruto ndiye aliweza kuwaita wabunge wakamgeuka Gachagua. And because now Gachagua ameweza kuondolewa mamlakani, nimeona mahakama zimeanza kugeuka against Rigathi Gachagua. It seems that William Ruto aliweza kununua mpaka mahakama. Sioni endapo kama Gachagua atapata ushindi wowote kutoka mahakamani. Wana Mlima Kenya wanashuku kwamba William Ruto yeye ndiye aliweza kuorganize wabunge wakamtoa Rigathi Gachagua mamlakani. So hawataki kusikia mambo yake. Hawataki kuona nembo yoyote ambayo inaashiria William Ruto upande wa Mlima Kenya. Wakiona chochote kile ambacho kinaashiria kwamba huyu ni William Ruto, wanakataa. Now, ladies and gentlemen, tell me what will happen to William Ruto's ally come 2027. Hebu niambie sasa, kuna agents wa William Ruto wenye watakuwa wanaambia sasa, pigia William Ruto kura. Utapigwa kama mtu ameonekana na shati ya yellow anakimbizwa hivi. That is reason number one for organizing. They think that William Ruto is the one who organized Rigathi Gachagua's impeachment. Number two, ambayo imeweza kufanya Mlima Kenya wataki kusikia stori zake William Ruto, usaliti, betrayal. During the campaign period, naendelea kuwakumbusha hili. During the campaign period, William Ruto campaigned against Uhuru Kenyatta. And the reason as to why William Ruto was campaigning against Uhuru Kenyatta, Ruto lied to Mount Kenya that Uhuru Kenyatta brought Raila Odinga to the government of Jubilee na wakaharibu the Big Four agenda. Akasema kwamba Raila Odinga aliingia ndani ya serikali ya Jubilee, akaleta Tiarara, akaleta Rege, akaleta Ria, wakaharibu maendeleo ya Big Four agenda. Now that the same person ambaye Mount Kenya waliweza kumkataa ameweza kuletwa ndani ya serikali ambayo waliweza kuikubali na wakapigia kura, they see William Ruto as a betrayer because as we speak Raila Odinga yuko ndani ya serikali na Raila Odinga ndiye anapanga hii serikali, na kuna fununu kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuorganize, akawaita wabunge wa UDA wa ODM, akawaambia wamtoe Rigathi Gachagua mamlakani because of betrayal, usaliti. Aliwaambia hakuna serikali ya handshake, watamweka mzee kwenye wheelbarrow wamchukue Bondo. Kumbe Bondo ni State House, kumbe Bondo ni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So because of betrayal, they have betrayed Mount Kenya. Wanahisi kwamba hawataki kusikia William Ruto, na endapo kuna mtu ambaye ataonekana akiwa amevalia nguo ambazo zinaashiria kwamba hichi ni chama cha UDA kinapigia ubatu, watafukuzana vibaya sana. Reason number two, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kufanya Mlima Kenya hawataki kusikia stori za William Ruto, ambayo imeweza kufanya Mlima Kenya ukionekana ukiwa umevalia nguo za William Ruto unakimbizwa, ukiwa umeonekana umevalia nguo ya yellow unakimbizwa, it is because of unfulfilled campaign promises. Niambie ahadi ambayo William Ruto aliweza kuwapea Mount Kenya. Niambie ahadi ambayo William Ruto aliweza kuwapea wananchi ameweza kutimiza. Niambie hata moja. Hakuna. Hata moja hakuna. Akaweza kuambia wana Mlima Kenya na wananchi wote kwamba atapunguza ushuru, ndiposa wananchi waweze kufanya biashara zao vizuri, ndiposa wale ambao wanauza mtumba waweze kununua mtumba kwa bei rahisi. Amepunguza huo ushuru? Badala ya kupunguza ni kuongeza. Akaweza kuambia wananchi kwamba there will be no overtaxation. Ni nini ambayo inaendelea sasa hivi? Ni nini?
Akawaambia wananchi there will be no overborrowing. As we speak today, the International Monetary Fund has confirmed 70 billion loan for Kenya. Akawaambia wananchi kwamba atawapea ajira kwa vijana. Hizo ajira hatujaona, na badala yake anataka kuwatoa wananchi hapa nchini Kenya waende kufanya kazi upande wa Qatar. Reason number 4 na ya mwisho ambayo imeweza kufanya wana Mlima Kenya wataki kusikia story zake William Ruto, it is because of unending abductions and killings against those criticizing Ruto government. Kwenye serikali yeyote yule mwenye anapingana na serikali unakujiwa, unakamatwa, unauawa. As we speak, there's this girl, anaitwa nani huyu msichana mwenye ameweza kutoweka zaidi ya wiki 2, hajulikani Aoko, hajulikani aliko. Aoko ni mtu ambaye anapingana na serikali ya William Ruto, haonekani, hayuko, hajawahi patikana. Gen Z waliweza kuuawa just only for demanding justice, for demanding low taxes. Wewe utapenda mtu kama huyo? That is the reason as to why Mount Kenya wamemkataa. Mount Kenya wamemkataa. Ladies and gentlemen, na sababu ya mwisho, I think the Mount Kenya have come to their terms that waliweza kumsaliti Uhuru Kenyatta. They have regretted for not listening to Uhuru Kenyatta, so hawataki kusikia story ya William Ruto. I don't know what is your take, but come 2027 William Ruto ngo, hakuna kura ambayo atapata kutoka Mlima Kenya. Umeona jinsi ambavyo watu wanafukuzwa. Kama unavalia shati unakimbizwa. What about ukionekana ukiwa unampigia kampeni, what will happen? Don't know what is your take? That is my take. Hata wewe unaweza ukatoa hoja zako za maoni ili tuone jinsi ambavyo unazungumza. Wapenzi watazamaji, bado kibwagizo changu ni kwamba kama hujaweza kukata ID, please kata ID. Kama kuna jirani mwenye hana ID, mwambie aweze kukata ID. Ikikuja aweze kujiandikisha kama mpiga kura. 2027 tufanye mabadiliko. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra, nazidi kuwapikia mengi hapa. Tafadhali usikose kupiga subscription.